Moja kwa moja kutoka visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex ni mchezo wa kuwania kufuzu makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni wenyeji Dar es Salaam Young Africa dhidi ya CBE kutoka Ethiopia. Timu hii ambayo inamilikiwa na benki ya kule nchini Ethiopia. Hivyo Dar es Salaam Young Africa katika mchezo huu tayari ana mtaji wa bao moja alilolipata kule ugenini kule nchini Ethiopia katika ule mchezo wa raundi ya kwanza. Hivyo marudiano, Dar es Salaam Young Africa ana kila sababu ya kufanya vema zaidi ili aweze kwenda moja kwa moja makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini hii leo tumeona mabadiliko mengi ya wachezaji ambao hawakupata nafasi ya kuanza katika mchezo uliopita, mchezo uliopigwa kule nchini Ethiopia. Hivyo leo kocha ameona awanzishe wachezaji wengine ili waweze kufanya vema katika mchezo wa leo. Na Dar es Salaam Young Africa anahitaji ushindi wa mabao mengi ili aweze kuvunja rekodi, lakini aweze kwenda ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi kwa kishindo. Lakini pia kuna lile goli la mama, na Dar es Salaam Young Africa wanatendea haki kweli kweli, tayari washachukua milioni 50 za mama, milioni 50 za mama, hivyo wana kila sababu ya kuendelea kukusanya fedha kutoka katika ile goli la mama, ikiwa ni milioni 5 kwa kila bao ambalo watalifunga mechi ya ushindi. Hivyo wakishinda na wakafunga mabao mengi, basi wanavuna pesa ndefu kweli kweli. Hivyo wananchi leo wana kibarua mbele ya CBE ambao nao sio kinyonge, wamekuwa ni timu ambayo inazuia vema kweli kweli. Tuliona katika mchezo wa kwanza kule nchini Ethiopia, licha ya makosa mengi yaliyofanywa na baadhi ya washambuliaji wa Dar es Salaam Young Africa kushindwa kufunga mabao ya wazi walioyakosa katika mchezo ule. Hivyo CBE nao sio kitoto, wamejiandaa kwa ajili ya mchezo wa marudiano na sio mabao mengi walioruhusu nyumbani, hivyo lolote inaweza likatokea. Lakini Yanga hawataki unyonge, wao wanahitaji ushindi mnono, wanahitaji ushindi wa mabao mengi ili waweze kutinga hatua ya makundi ya mabingwa barani Afrika kwa mara nyingine. Ikumbukwe msimu uliopita Yanga walivuka hadi robo finali ya mabingwa barani Afrika, walitolewa na Mamelodi Sundowns kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Ikumbukwe mchezo ule ulichezwa kule Pretoria nchini Afrika Kusini. Kwa matokeo ya jumla ilikuwa ni 0-0 nyumbani hapa Tanzania. Baadaye kwenda kule nchini Afrika Kusini mchezo ukatamatika kwa sare ya pasipo kufungana, lakini kuna bao lililokataliwa na VAR, bao halali la Dar es Salaam Young Africa. Lakini yote kwa yote hayo tuliyaacha na yalipita. Hivyo Yanga katika kampeni hii mpya ya kukata tiketi nyingine ya kushiriki makundi ligi ya mabingwa barani Afrika leo wana kibarua kweli kweli. Ni mchezo ambao unakutanisha miamba miwili kutoka Ethiopia, lakini pia miamba ya hapa Tanzania ambayo imeamua mechi hii ichezwe visiwani Zanzibar, ipeleke burudani kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, mchezo wa kuwania makundi CAF Champions League msimu huu 2024 2025. Ni maoni yako kwa namna ambavyo kikosi kilichoanzishwa chini ya kocha mwa Argentina Miguel Angel Gamondi. Je, Yanga unaona idadi ngapi ya mabao yakifungwa katika dimba la New Amaan Complex? Je, ni idadi ya mabao mangapi? Ni 4, 5, 10 au nini hasa kitaenda kutokea? Kwa maoni yako, tuandikie maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia endelea kutufuatilia kwa updates nyingi za kimichezo ambazo tutakuletea. Kubwa zaidi ni michezo hii ya kuwania kufuzu makundi ligi ya mabingwa barani Afrika kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa, lakini pia Simba ambao wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Yote kwa yote utayapata hapa, zile updates zote za kimichezo ambazo zitakuwa zinaendelea, matukio yote utayapata hapa. Cha kufanya ni kuombe tu usubscribe ili usipitwe na yale mengi ambayo nitakuwa nikikusogezea.